Alafu ukija huku unaona watu ni maskini. Yaani huna haja ya kuangalia kipato mfukoni, angalia nyumba, mazingira. Unaangalia unasema, Mungu wangu, hapa kilichokosekana ni nini? In most cases hawa watu ni wachapakazi kweli kweli. Ni sisi ambao tunataka tuweke mkakati ili wazalishe na kupata chochote. Ni sisi tunaoendeshwa kwenye yale magari mazuri na tunapokewa na kamati ya ulinzi na usalama na kupigiwa saluti. Ni sisi ndio tunatakiwa tuweke mkakati kunyanyua maisha ya watu wetu. Na sasa kwenye kilimo, hutoondoa maskini Tanzania ng'o bila kupitia Wizara ya Kilimo. Na Wizara ya Kilimo haitafanikiwa ng'o bila kwenda kwa maafisa ugani. Kwa maafisa ugani mpo? Haya, lingine ni swala la mitaji, sitazungumza sana, na swala la kilimo anga sitazungumza sana. Sasa turudi kwenu maafisa ugani. Tutakuja kuzungumza tena. Nyie sasa maafisa ugani, nyie ndio mboni ya jicho la Wizara ya Kilimo. Haijalishi kwamba mko TAMISEMI, nyie ndio mboni ya jicho la Wizara ya Kilimo. Kwa hiyo nimefurahi sana leo kumpa huyu mwenzetu zawadi, lakini naamini wote mnastahili kazi kubwa. Tunataka tuwafanyie mafunzo rejea. Yaani tukifanya utafiti tukagundua kilimo bora, huo utafiti utasaidiaje? Si lazima ufikie mkulima. Si lazima ufikie mkulima. Atakayempelekea mkulima ni nani? Si maafisa ugani. Sasa tukipuuza uafisa ugani, tutajenga kilimo kweli? Tutafanyia mafunzo rejea. Kila mkulima hapa, afisa ugani hapa Dodoma atapata pikipiki. Sijui wangapi wana pikipiki, nyosheni mkono. Nyosheni mkono. Wenye pikipiki, maafisa ugani nyosheni mkono juu. Okay. Na maafisa ugani nyosheni mkono juu. Naona wote mnapewa pikipiki. Wote. Muweze kutoka shamba moja hadi jingine. Wote tunanunulia mobile phone. Safi. Mzitumie, muongee na familia zenu, lakini vile vile tutawekea application muwe mnajaza ripoti kwenye nani. Wote naomba na mwenyekiti wa halmashauri wapewe mashamba. Hata ya kupewa tukaeni, mkihamishwa basi mnaacha. Sisi tutawasaidia pembejeo. Mlime. Maanake mkilima vizuri watu watajua kumbe afisa ugani huyu anajua namna ya kulima. Lakini pili, mimi nikitaka kujua kama kweli kazi yako unaiweza, sinakuja nasema mpelekeni kwa maafisa ugani wawili watatu, tunaangalia shamba na kukagua. Lakini tatu, na ni muhimu sana, mshahara ndio huo. Nani anatosheka na mshahara? Nani anatosheka na mshahara? Sasa tukikusaidia ukilima, si umeshaongeza kipato? Maafisa ugani wote walioko Dodoma, walioko Singida, walioko Simiyu, mikoa kielelezo katika huduma ya maafisa ugani, wote wapewe mashamba. Tutawapa huduma ya kilimo kuwawezesha muweze kulima, kuboresha maisha yenu, wakati mnatusaidia kuboresha maisha ya wakulima wengine wote hapa nchini. Tutajaribu kuonyesha kweli tunajali huduma. Nimeshaongea na Mheshimiwa Ummy Mwalimu. Naomba maafisa ugani waliopewa kazi za kiutendaji. Hapa nimeambiwa TASAF inasimamiwa na afisa ugani. Na ukiwa afisa ugani ambaye hatukuhudumii vizuri, utapenda upewe kazi nyingine. Ukaimu nafasi ya utendaji, si ndio bwana? Tunataka turudishe hii kazi muifanye kwa kuenjoy. Kwa hiyo tunataka, na nimemwambia Mheshimiwa Ummy Mwalimu, tuanze utaratibu wa kuwaondoa maafisa ugani kwenye shughuli za utendaji, sisi tuwawezeshe wafanye kazi waliosoma. Na tutakuwa tunafanya vikao mara kwa mara na maafisa ugani popote tunapoenda. Hapa Rukwa nilikuwa naenda, baadaye nikakatiza kwa sababu ya msiba, lakini nilikuwa nakutana na maafisa ugani wa mkoa wa Rukwa. Lakini Dodoma tutafanya, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, na wewe mwenyewe ndio kiongozi wetu hapa, tutakaa na maafisa ugani. Kwa hiyo ninachowaambia maafisa ugani, sasa mjue serikali inatambua, serikali inatambua hatutokwenda popote kwenye kilimo bila nyie kujengewa mazingira ya kufanya kazi, kwa sababu uwezo wa kufanya kazi mnao, huo tunajua. Wote mmesomea, wote mmefaulu, wote mna vyeti na diploma na kadhalika. Uongo kweli jamani? Uwezo upo, lakini wewe upige kwanza tu kutoka kijiji shamba la mtu mmoja kwenda jingine kwenda jingine.
Hapana, tutawalea, tutawasimamia, tutawatunza, tutawaheshimu, tutawapa heshima kubwa. Tunataka huko tunakoenda hata mtoto aseme mwanangu nataka kusomea nini, anaweza kusema nataka kuwa mwalimu, nataka kuwa daktari, aseme vile nataka kuwa afisa ugani. Jamani, huko safari imeanza, na niwaambie ukweli, chini ya serikali hii ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, bajeti ya ugani, huduma ya ugani imeongezeka kutoka shilingi milioni 603 kwenda shilingi bilioni 11.5. Bado ni kiduchu, kwa sababu tukimaliza mikoa ya vielelezo, tunataka nchi nzima maafisa ugani wawe wa kutosha na wahudumiwe vizuri. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kazi kubwa ilikuwa ni ile ya kukabidhi zawadi, lakini ukikaa na hawa unatamani uongee, kwa sababu hawa ndio watatutoa. Hii aibu ya nchi kuagiza mafuta ya kula kutoka nje, na mkulima anahitaji kipato, anaweza kulima alizeti, halimi alizeti, lakini ananunua mafuta yaliyotoka Malaysia, na vijana wanamaliza shule wanataka ajira, viwanda vinafungwa kwa sababu hamna alizeti. Hii aibu maafisa ugani ndio mtatusaidia kuiondoa. Kwa mafunzo rejea upande huu ningependa yaanze zaidi na mambo ya alizeti. Hebu turudi wote tukae pamoja, utaalamu uliopo sasa hivi wa kuotesha alizeti ukoje, mbegu zikoje? Tutakaa na nyie tujadiliane, mkimaliza mnaenda sasa kuambia wakulima, mnawafundisha namna ya kulima. Na mengine ya kuingiza bidhaa kutoka nje ambazo zinatuumiza tutayasimamia vizuri.